Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, karibu ndani ya Zoom Sports kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kitaifa hapa. Moja kwa moja tutakujuza vizuri zaidi kuhusiana na tetesi za usajili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yanazidi kuwa moto. Kuna baadhi ya timu pia tushaona kama wachezaji kama namna fulani hivi, kama watu wamepigwa hawajapigwa, kama wameweza kusajili vyuma, basi moja kwa moja tutaweza kufahamu vema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa naye Ricky Keyman hapa moja kwa moja ikiweza kuchambua vyema kabisa vizuri kuhusiana na sajili hizi za ligi kuu soka Tanzania bara. Moja kwa moja naenda kuanza vyema kabisa kwa wakati huu. Ricky Keyman, weekend iliishiria wapi ndugu yangu?
Weekend imeenda vizuri ya mambo amekwenda sodakta kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kila kitu kinaenda na uzuri ni kwamba weekend ya sasa hivi inaonekana kwa hot, inaonekana kwa tamu, hususan sisi wapenda soka kutokana na burudani ambayo tunaiona kwa hivi sasa kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaona mambo ndo kwanza nakaribia kuiva wiva, lakini tunaendelea kuenjoy na timu ya taifa. Lakini pia kule barani Ulaya tayari tunaona namna ambavyo ligi zimerejea. Wazee wa uwekezaji sasa hivi ni mwendo wa kuchekelea tu. Ukiwekeza unatoka nayo, alafu mambo yanaenda vizuri, una enjoy maisha mfukoni, lakini pia una enjoy maisha kwenye furaha ya kutazama soka safi.
Ndio.
Tumeona Manchester United namna ambavyo wameanza na msukosuko, pengine mashabiki wana furaha kutokana na staili ya timu ambavyo inacheza. Kwa hiyo yote kwa yote ni burudani ya michezo, ndo weekend ambayo tunasema kwamba tumeanza sasa kuwa na weekend zilizochangamka kwenye soka.
Weekend ilikuwa ni ya moto kweli, lakini labda kwa mwanzo tusiweze kuilaumu sana Man U, labda huende kaweza kufanya maajabu awamu inayofuata.
Of course wanacheza vizuri kwa maana kwamba kuna mwanga wameonyesha, ndio maana mashabiki wamefungwa jana.
Mechi inayofuata. Mechi inayofuata tu.
Manchester United imefungwa jana, lakini mashabiki wao ukiwaangalia yani hawajaumia, wanafurahia kutokana na timu yao ilivyocheza.
Wapo katika hali ya kawaida.
Kina Mbeumo kuna kitu ambacho wanakiona kwa wanaona kabisa ni moja kati ya United ambao kidogo ina wafadhali tofauti na iliyopita. Jana wengi wanasema kwamba bahati tu.
Bahati. Sawa, moja kwa moja tuweze kujadili kwa siku hii ya leo kuhusiana na sajili za ligi kuu soka Tanzania bara. Wengine tumeshaanza kuona vikosi tayari wako ndani, wengine pia wakiweza kuhusishwa kuingia katika timu kubwa ambazo zipo, ikiwemo Selemani Mwalimu sasa hivi ndo anaimbwa kwa sana kuweza kutarajia ataweza kuibuka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengineo wengi. Sasa tuanze katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tukianza na Selemani Mwalimu. Yapi matarajio ya Selemani Mwalimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kati kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama kimeshajitosheleza hivi, vipi kuhusiana na kumuongeza Selemani Mwalimu?
Ni selection sahihi sana kwa upande wa Davis Fadlu, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba ambao wana mechi nyingi, wana michuano mingi ambayo wanashiriki.
Ndio. Ndio.
Ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wana ligi kuu Tanzania bara, wana kombe la shirikisho na mabonanza mengine ambayo wamekuwa wakishiriki. Kwao ni moja kati ya usajili mzuri ndani ya klabu ya Simba ambao wamefanya kuhusiana na Selemani Mwalimu.
Ndio.
Bado hajatambulishwa lakini atakwenda kutambulishwa.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba anaenda kuongeza ad kwenye eneo la magoli ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Uwanda mpana kwa upana wa kikosi pia ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Yuko Jonathan Sowah, yuko Steven Desse Mukwala, anaongezeka na Selemani Mwalimu, ambapo kwa penyenye ambazo tuko nazo Leonel Ateba ataondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, maana kwamba kwenye eneo la ushambuliaji watakaa mastreka wawili.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kinaenda sasa kuipa nguvu zaidi Simba kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kama endapo kocha ameanza na Jonathan Sowah, asipompa kitu, imefika labda kipindi cha pili, ana uwezo wa kumuingiza Selemani Mwalimu, ana uwezo wa kumuingiza Steven Desse Mukwala, no problem. Lakini pia kwenye mechi nyingine inayofuata Wana uwezo wa kumpumzisha aliyoanza kwenye mechi ya siku ya leo na mechi inayokuja akapata nafasi Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kwa ni usajili mzuri ambao Simba Sports Club wameufanya. Ila kwa upande wa Selemani Mwalimu ana kazi ya ziada ya kufanya kwa ajili ya kumwaminisha Davis Fadlu kwamba yeye ni star ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya Simba, ana kila sababu ya kupata nafasi. Kivipi? Yote ni kuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Maana kwamba ana kibarua pia cha kuonyesha uwezo zaidi ya Jonathan Sowah, ana kibarua cha kuonyesha uwezo zaidi ya Steven Desse Mukwala, na tayari anaingia ndani ya klabu ya Simba, anakutana na Jonathan Sowah ambaye tayari ametengeneza CV yake nzuri kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Star. Ameshajiweka pale, ameshatengeneza CV nzuri kabla hajatua mitaa Msimbazi. Jonathan Sowah tayari ametua mazoezini huko, tunasikia stori zake, kitu ambacho anachokifanya na mechi za kirafiki anatupia. Kwa hiyo tayari ameanza kumwaminisha kocha kwamba mimi nastahili kuanza first 11 hapa. Sasa Selemani Mwalimu ana kazi ya ziada ya kufanya katika engo hii. Akishindwa kuweza kuonyesha katika ule uwezo, maana kwamba itakuwa ni pigo kubwa kwake, lakini ni pigo pia kwa upande wa Tanzania. Kwa nini nasema kwa upande wa Tanzania? Kama endapo akiwa hapati nafasi, akiwa anaishia kukaa benchi tu, kwa upande wa Jonathan Sowah akiwa anaanza, kocha akihitaji mastreka wawili anamtumia Steven Desse Mukwala, ama akifanya sabu anamtumia Steven Desse Mukwala, basi hii inakuwa ni pigo, kipaji chake kinaonekana kitakuwa kinaonekana kuanza kudrop, kitu ambacho kwa upande wa timu ya Tanzania Taifa Stars tutakuwa tuna upungufu kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Manake kwa hivi sasa tukisema tunaangalia mastreka wa kizawa ambao wanaofanya vizuri kwa hivi sasa, utamtaja Clement Waldi Mzize, lakini utamtaja pia Selemani Mwalimu, utamtaja Sadun.
Ndio.
Hao ni mastreka watatu ambao kwenye upande wa timu ya Tanzania Taifa Stars tunawategemea siku za mbeleni. Maana kwamba kama ameenda Simba, asipokuwa anapata nafasi walau hata mara chache chache, inakuwa ni pigo kwa taifa, si kwa Selemani Mwalimu peke yake.
Kwa hiyo tuweze kutarajia kitu ambacho ni cha kiutofauti katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuelekee kwa Yanga. Naona kama wameweza kutulia kwa hivi sasa na sajili. Pengine wameweza kumaliza au ni kuna jambo kubwa huenda wakaweza kulifanya na tukaweza kushtuka wote ambao tunapenda kuitizama ligi kuu soka Tanzania bara.
Ukiangalia idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans ni takriban wachezaji 11 ambao Young Africans wamesajili kwenye kikosi chao.
Ndio.
Idadi ya wachezaji wengi ambao ni bora, lakini pia ni kikosi ambacho tayari kilikuwa kimetimia.
Ndio.
Timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao wazuri ilikuwa imefanya vizuri takriban misimu mitatu mfululizo, lakini namna ambavyo wachezaji wameondoka, tumeona wachezaji ambao wameingia. Young Africans wako sehemu sahihi katika sajili ambazo wamezifanya. Issue ya upande wa Young Africans kwangu mimi na mashaka sana na katika eneo ambalo walikuwa wanacheza bwana mdogo, bwana mkubwa nani huyu, Khalid Aucho. Namna ambavyo alikuwa anacheza kwenye hili eneo ndo bado napata ukakasi kidogo. Nimemwona kwa udunchu sana Moussa Balakonte, moja kati ya kiungo ambaye anakata vizuri sana, lakini bado pasi zake timilifu bado sijaziona kwa namna ambavyo alicheza kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports.
Ndio. Ndio.
Labda inaweza ikawa ni ile muunganiko wa kitimu, inaweza ikawa kwake ni shida, labda akija watu kama kina Mudathir Yahya Abbas akicheza nao kwenye hili eneo, labda kunaweza kukawa kuna utulivu, lakini bado unaweza kujiuliza alikuwa amekaa na mchezaji ambaye ni bora na alikuwa anafanya vitu bora, mtu kama Mohamed Doumbia alicheza vizuri sana kwenye ule mchezo, lakini bado najiuliza Balakonte ambaye watu tumemwimba Tanzania ilikuwa inaonekana ni usajili ambaye ni mkubwa. Simba Sports Club alihusishwa naye, Young Africans akahusishwa naye, na hatimaye Young Africans akafanikiwa kumpata. Ule ukubwa ambao alikuwa amepewa bado anapaswa kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji katika standard ile ambayo alikuwa anazungumzwa. Na mbaya zaidi, tumekuwa tukiona sajili nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa ukubwa sana, uwaga zinafeli kwa asilimia kubwa. Fuatilia historia ya nyuma, sajili kubwa ambazo zinakuwaga zinaimbwa zinaga feli. Ogopa sana mchezaji ambaye anayesajiliwa kwenye timu kimya kimya. Ogopa mchezaji ambaye anayesajiliwa kwenye timu kimya kimya, hakunaga makelele mengi.
Kimya kimya.
Hapa namzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele. Wakati anakuja kwenye kikosi ya Young Africans, Young Africans walikuwa wanamrejesha pia Heritier Makambo, mzee wa kuwajaza. Watu wanaimba mzee wa kuwajaza amerudi, mzee wa kuwajaza amerudi, lakini kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele kasajiliwa kimya, hamna kelele, hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua, lakini akaja kujitambulisha kwa miguu yake na akaonyesha ustaa Heritier Makambo, watu waliokuwa wanapiga kelele kimya, Fisto yule.
Mayele. Kimya.
Ogopa usajili ambao unakuwaga wa kimya kimya, ambao hauna kelele nyingi. Wachezaji wanaotambulishwaga kwa staili hiyo waga wanafanya makubwa sana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona. Mfano kuna mchezaji wa Simba ambaye amesajiliwa hapa, sijaona akizungumzwa. Ogopa sana mchezaji wa sampuli ile. Namzungumzia Nabi Kamara. Staili ambayo ametambulishwa mchezaji kama yule, na wote waliotambulishwa kwa mbwembwe mbwembwe, huyu anaweza akafanya kwa ukubwa na watu wasiamini.
Sawa, kwa hiyo tutarajie kipi sasa kati ya Simba, Yanga, tuelekee Azam, nao pia wameweza kuwa moto. Kipi ambacho tunaweza tukakitarajia kwa Azam kupitia sajili hizi pia?
Azam, staili ambayo wamesajili kwa hivi sasa inaonekana ni target kubwa sana, na target ambayo inaonekana ni bora sana, hususan kwa upande wa kocha ambaye wamempata, Floyd Benge, bonge moja la kocha.
Ndio.
Kocha ambaye anajua aina gani ya wachezaji ambao anaweza akafanya nao kazi. Tumeona wachezaji ambao amekuwa akiwaleta kwenye timu ya Azam FC kwa asilimia kubwa toka amesajiliwa pale kocha Floyd Benge, sajili zimekuwa ni kwa matakwa yake yeye, na amekuwa akisajili wale wachezaji ambao anawajua, ambao amewahi kufanya nao kazi. Tumeona amemsajili mshambuliaji katika eneo la ushambuliaji raia wa Tunisia ambaye alikuwa kwenye kikosi cha CS Sfaxien, lakini pia tumeona amemsajili striker wa Aliolio Mdumara ambaye alikuwa anafanya naye kazi, lakini pia kamsajili pia goalkeeper Issa Fofana.
Ndio.
Hapa anakuja kutengeneza mazingira magumu sana kwa Aishi Salum Manula ambaye alikuwa anaonekana atakwenda kuwa kipa namba 1. Kuja kwa Issa Fofana kunaenda kuboresha tena kwenye safu ya ulinzi kwenye eneo la goalkeeper, kuongeza ushindani zaidi. Lakini unaangazia pia kwa aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Azam FC, unawazungumzia kina Fei Lasofi, kina Fei Toto na aina ya wachezaji wengine wengi ambao wako kwenye timu na ambao tayari walikuwa wamesha sajiliwa na viongozi, watu kama kina Himid Mao Mkame na wachezaji wengine wengine.
Ndio.
Maana kwamba Azam tumezoea kuonaga kwamba Azam ni timu ya kawaida tu, hata wasajili vipi hawashtui. Lakini msimu huu kuna ushindani ambao unauona pia Azam watakwenda kuutoa, lakini ndio wanakwenda kutoa ushindani, lakini wanakutana na timu mbili ambazo pia zimeongezeka ubora. Pale ambapo msimu uliopita walipoishia wamepaongeza kidogo. Young Africans walikuwa bora msimu uliopita, aina wachezaji ambao wamewasajili, unaona kuna kitu bora kinaweza kama wakikliki vizuri, kama elewa neno kama wakikliki vizuri, kuna kitu ambacho kinaweza kinaonekana bora kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio. Kama.
Lakini Simba tuliona namna ambavyo msimu uliopita walivyocheza, walianza msimu vizuri kitaifa na kimataifa, lakini wakati wanaumaliza msimu kwao ilikuwa ni tatizo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Upana wa first 11, wachezaji ambao walikuwa wako bench kuwa na quality sawa na wachezaji ambao walikuwa wanaanza, kwao ilikuwa ni changamoto. Maana kwamba aina ya wachezaji ambao wamewasajili wameenda kuongeza ubora zaidi ya namna ambavyo walivyokuwa kwenye msimu uliopita. Kwa maana kwamba Simba wameongezeka ubora wa hatari, Young Africans wameongezeka ubora, Azam FC kuna ubora nao wameongezeka.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia msimu ujao hizi nafasi tatu za juu zitakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho watu hawataamini katika ushindani ambao utakao kuwepo.
Sawa, tuingie katika kikosi cha Singida. Tunaona Khalid Aucho huenda katia wino. Japo sasa hivi zipo taarifa ambazo ni rasmi kuwa huenda ameshaweza kusaini ya miaka 3. Ubora wa kikosi cha Singida ulikuwa na haja pia kuweza kumuita Aucho kwa ajili ya kuweza kuendeleza nafasi ambazo ni nzuri katika ligi yao.
Yes, kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi wameondoka wengi kwenye kikosi cha Singida Black Star.
Ndio.
Lazima utengeneze balance ya timu, lazima utafute pia kiungo ambaye ni pasa Kuna wachezaji wengi ambao wamehusishwa kuondoka, kina Arthur Maruf Chikei bado yupo nadhani bila shaka. Kuna wachezaji wengi wengi kwenye kikosi cha Singida wameondoka. Jonathan Sowah ameondoka.
Ndio.
Frank Athinki naye pia ameondoka, ametimkia Jangwani. Huyu ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati, ana uwezo wa kucheza kama beki wa pembeni, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Maana kwamba ni wakati wa Singida Black Star kuziba haya mapengo, lakini kuwatafuta wachezaji ambao pia wenye quality zaidi kwa kuwasaidia pale mahali ambapo walikofeli kwenye msimu uliomalizika, japo walifanya vizuri msimu uliopita, ndio maana tunaona wamepata nafasi ya kwenda kimataifa.
Ndio.
Sasa wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, quality zipi ambazo wanapaswa kuzipata ni kama wanavyotaka kukamilisha hili dili la Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo. Kwa kwangu mimi naona ni mchezaji muhimu ambaye anaweza kuwasaidia, mchezaji ambaye ana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara ameshazoea, anajua namna gani akikutana na Simba Sports Club, anajua namna gani akikutana na Young Africans atakavyokwenda kucheza kwenye hili eneo, kwa maana kwamba Singida Black Star hapa watakuwa wamepata mtu.
Ndio. Mtu wa maana kabisa.
Yes.
Sawa, pengine la kumalizia hapo tuweze kuelekea kwenye penyenye. Nataka kufahamu bana.
Kwa kumalizia, Simba wamefanya usajili mzuri kweli kweli.
Ndio.
Simba watakuwa hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwenye eneo la ulinzi nahitaji kuona hawa ambao wanahusishwa kuingia kwenye hili eneo na ambao tayari wameingia.
Ndio.
Je, wataimarika kwa kiasi gani kwenye hili eneo la safu ya ulinzi? Hapa namzungumzia Wilson Nangu, ili moja kati ya penyenye ambayo anahusishwa kutua, moja kati ya beki ambaye kwa kwenye kikosi cha JKT Tanzania wakawa wameweka ngumu, lakini ukweli ni kwamba mwamba tutegemee kuona akitambulishwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia tunamzungumzia Seleman Yakub, goalkeeper bora kwa hivi sasa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tumeona kiwango chake bora pia kwenye michuano ya CHAN, utulivu wake na uzoefu pia ambao tayari wameipata kwenye michuano ya CHAN. Naye pia huyu mazungumzo na Simba, kila kitu kimekwenda vizuri. Maana kwamba ni eneo ambalo Simba pia tunaona likienda kuwa bora zaidi. Anakosekana labda Pinpin Camara, akikaa Yakuba Soni, akikaa Yakuba Suleiman, no problem. Maana kwamba ni eneo lingine ambalo kwa upande wa klabu ya Simba wanaonekana wamekwenda kuliimarisha. Ila huku mbele Simba ni lidude likubwa namna hii katika staili ambayo tayari wamesajili mpaka hivi sasa. Manake kwenye eneo la kiungo ushambuliaji kuna mtu kama pia Neo Maema ambaye anaenda kuongezeka kwenye ile eneo.
Ndio.
Lakini kuna huyu bwana mdogo wa Kitanzania ambaye amesajiliwa, watu hawamzingatii, lakini ni moja kati ya mchezaji bora kweli kweli. Abraham Morris ni moja kati ya mchezaji ambaye watu wanapaswa kumtazama pia kwa jicho la pili. Ni mchezaji ambaye anaweza akaja akafanikiwa kupitia Simba Sports Club katika staili yake ya uchezaji.
Kwa hiyo tuweze kutarajia utofauti.
Makubwa kutoka kwake.
Utofauti, tunaita utofauti. Feitoto nasikia wameshindwana na Simba.
Na nani? Feitoto na Simba hawajashindwana.
Kilichoshindikana ni kipi sasa?
Kilichoshindikana kwenye hili dirisha kubwa la usajili ni kwamba Azam FC wametengeneza mazingira makubwa zaidi kumbakisha mchezaji wao. Kivipi? Kitita cha fedha ambacho wamekiweka milioni 800 kwa msimu huu mmoja asinye.
Mmoja.
Kitita hicho kirefu Simba na Yanga tumezoea wakitoa kitita hicho kirefu, tena haijai kutokea kwenye hicho kitita kirefu milioni 800 kwa msimu mmoja. Kwa hizi timu za Kariakoo zote zitatoa labda kwa misimu hii mitatu, na haijai kufika huko, inaishaga 600, 500, 600 ndo inacheza hapo, na ni misimu hii mitatu.
Mitatu.
Azam wametoa pesa nyingi sana kwa Feisal Sufi, milioni 800 msimu huu mmoja.
Moja.
Mshahara wake ni milioni 80 kwa mwezi. Akikatwa makato anaondoka na milioni 50 iliyo cash. Anakunja Feisal Sufi milioni 50 ambayo haina makato yoyote.
Na 50. Yoyote.
Hii ni nguvu ya pesa imetumika kwa upande wa Feisal, namna ambavyo Azam FC wameweza kufanya. Mchezaji alikuwa tayari kwenda klabu ya Simba na walikuwa tayari wameafikiana vizuri, lakini Azam nao wakahitaji kumbakisha mchezaji zaidi. Lakini hii scenario haijaisha. Kwa nini nazungumza ni kwamba haijaisha? Msimu huu kama nilivyozungumza kwamba anaweza akacheza timu hizi mbili, maana kwamba target yangu naitazama bado kwenye dirisha dogo.
Ndio. Mbili.
Kumbuka kulikuwa kuna mtego hapa Young Africans, kama endapo Azam watamuuza Fei kwenda Simba B1, kipengele ambacho kilikuwa kimewekwa na Young Africans, lakini sasa hivi mwamba kasinya mkataba mwingine tofauti na ule, maana kwamba chochote kinaweza kikatokea kwenye dirisha dogo la usajili kulingana na mipango pia ya Simba na Jayrutty, maana kwamba ahadi ya Jayrutty alitaka kufanya kusajili mchezaji ambaye mashabiki wanamtaka katika dirisha hili.
Ule. Ndio.
Uongozi wa Simba wakamwambia kwa sasa tulia, hakikisha wachezaji masuala yote ya kimichezo kwenye timu, viatu, soksi, jezi, nguo za kawaida, kila kitu vyote vimekaa sawa. Wewe dili na hayo mambo tu, masuala ya usajili tuachie sisi club tutafanya. Hilo la huyo mchezaji
Ndio.
utasajili kwenye dirisha dogo.
Dogo.
Umeona, kwenye dirisha dogo, maana kwamba kauli yangu ya kwamba anaweza akacheza timu mbili ndani ya msimu mmoja huu 2025-26, bado mimi msimamo wangu uko pale pale.
Dogo. Uko pale pale.
Yeah.
Sana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Kumbuka tulikuwa tumepewa nguvu kabisa na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, huduma ya Mlima Moria Ministry inapatikana maili 6 Msasani mkoani Kilimanjaro. Kama unatokea Moshi, panda gari inayoelekea maili 6 au bajaji, mwambie akushushe mashine, utarudi nyuma kidogo utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Vile vile kama unatoka Arusha au unatoka Boma, panda gari na kuja Moshi, shika kituo cha mashine, lakini utavuka barabara, utasogea mbele, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa kuanzia majira saa 8 mpaka majira saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, kutakia wakati mwema. Bye bye.